Wapita njia.
Kusema kweli bwana, mpaka sasa hivi alhamdulillah tunaendelea vizuri, japokuwa kidogo kipindi cha nyuma kulikuwa kuna shaka ya mvua na mvua zilikuwa nyingi sana. Ndio maana barabara ikachelewa kutengenezwa, lakini ingekuwa sio mvua nahisi barabara ingekuwa tayari ishamaliza muda mrefu tu. Pia serikali ninaiomba kitu kimoja kwa ajali iliyotokezea juzi hapa. Ajali iliyotokezea juzi, bahati nzuri bibi hakuumia sana, kwa sababu mwanzo barabara ilikuwa ina matuta na matuta ndio ilikuwa inatusaidia sana kwa vijana, na ajali zilikuwa sio nyingi sana, lakini kwa sasa hivi watufanyie maarifa wa kuweka matuta, na matuta ni muhimu sana kwa sababu vijana wanaenda mbio sana kusema ukweli. Pia barabara yetu ni nzuri sana, lakini pia bwana Waswahili bwana, sio kama huwajui Waswahili, kwa sababu jana wametutulia rojo ili kusema ukweli, na bahati nzuri wamejitahidi kufunga, kuweka mawe kufunga ili vyombo visitupite sana hapa barabarani. Lakini kusema kweli Waswahili bwana wanapita wanaharibu barabara. Alafu pia wataanza kuisema serikali bwana barabara mbovu, barabara chafu nini, lakini hapana. Mheshimiwa alhamdulillah, Mungu amjalie azidi kutengeneza barabara zetu. Tunaendelea vizuri, lakini ndo kama hivyo Waswahili ndo unaona hali ilivyo. Jana ilikuwa nzuri tu barabara, lakini ndo mmeona leo hivi wanapita, wamekata kamba, wametoa mawe yale. Barabara ndo unaona sasa hivi na marakaraka mengine kama unavyoyaona yanavyoendelea. Lakini alhamdulillah tunaendelea vizuri, nashukuru Mungu na mheshimiwa ajitahidi sana.